Iko poa, michezo mingine peleka huko kule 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 cheze.
Mbali kabisa. Oh.
By the way, the prophet you fear will trigger life in your spirit than the prophet you joke around with. Hata please call me, usiwahi tumia pastor wako. Tafuta simu, andika message, muandikie message, mwambie chenye unataka kwa message. Mambo ya kumflash flash, unapiga saa 8 za usiku ndio unapiga piga pasini aje ati nini nini. Wewe hiyo mchezo weka huko kule mbali. By the way, nawaibia siri ni kwa sababu wacha nikuambie, hata wewe anytime mtu anakuwa familiar na wewe anakosa kupokea kile ambacho anastahili apokee.
We. Ndio.
Familiarity brings what? Disconnect. Kwa hivyo you cannot be familiar with your spiritual leader, spiritual authority, and then you expect oil to flow.
By the way, ni ukweli, ni ukweli. Ni
The prophet you despise can never spice your life, even in the marketplace.
marketplace ukizoeana na mdosi ati unapita napitana tu sasa, ati nipitane pitane tu hapa na kamanda na kina Linda na cheka cheka tu na yeye sijui nini.
Yes, exactly. Hapana, wape heshima yao na hiyo heshima idumu.
Heshima.
Let me tell you, the word can construct, can destroy you. Not only au ameokoka, hata kama hajaokoka, the fact that Mungu aliruhusu akuwa kiongozi wako, maneno yake inaweza kukujenga, inaweza kukuharibu.
Yes. Ndio.
Kuna watu recommendation zao inaweza kukujenga ama ikuharibu.
Kweli.
Kuna mwimbaji mmoja ambaye sitamtaja jina hapa, maana ni mashuhuri, anajulikana Kenya. Alienda kwa embassy ya America alikuwa anatafuta visa, na alikuwa ameenda mara mbili tatu, amenyimwa. Mara hii kuna wale ambao wanajua story, labda watajua maana hii story ilikuwa kwa Churchill Show. Mara hii alipoenda pale akiwa anatoa makaratasi kupeana kanzo, picha yake fulani ambayo amewahi pigwa na mwanasiasa mashuhuri hapa Kenya ikaanguka. Huyu mzungu akavuta akaangalia, akasema, "Huyu ni wewe?" "Ndio." "Ulikuwa umepigwa nawe?" "Ndio." "Okay, tumekupatia visa."
Hivyo tu.
Hivyo tu akapewa visa.
Hey, hey.
Kwa hivyo anytime Mungu anakupa kiongozi, let me tell you, a leaderless man is a confused blind man on earth.
Confused, blind.
Blind.
Hey.
Confused and blind. You can never be without a leader. You can never run without a leader. Biblia inasema where there's no vision, people perish.
People perish, yeah.
Vision is about kuna mwongozo. Inamaanisha kuna kiongozi ambaye anapeana nini? Mwongozo, anapeana direction.
Mwongozo.
Hatuwezi kuwa na njia whereby wewe unasema yako, wewe anasema yake, wewe anasema yake, wewe anasema yake. That's not how leadership is done. Authority, mafuta inasema unaposoma Psalm 133, ya kwamba mafuta inaanzia kwa kichwa cha Aruni, kwa ndevu inateremka mpaka kwa nguo mpaka kule chini. If you learn to honor your pastor or your priest or your prophet vizuri, kwa umpe heshima yake na uendelee kumuombea, let me tell you, the day wana wa Israeli walikuwa wanainua mkono wa Musa, sio Musa alikuwa anashinda vita jangwani.
Yes.
Walipokuwa wanainua mkono wa Musa, ni wao wana wa Israeli walikuwa wanashinda.
Ndio.
Mungu anajua ni kwa nini alikuletea huyo mhubiri ambaye yuko hivyo. Na ninataka kurudia msemo ambao nimezoea kusema kila wakati.
Yes.
Ukitazama miguu ya mkamua ng'ombe, hautakunywa maziwa. Sometimes your prophet atakuja hajakuwa wrapped, hajakuwa packaged vile unataka.
Packaged, yes.
Unatamani yule ambaye unaonaga kwa TV vile amekuwa package. Huyo ambaye unamuona amekuwa package ni wa hao.
Yes.
Unaweza mtamani ndio. Package wako, saidia wako kujipackage vile unataka yule akuwe package, ili waka kuwa msaada, kuwa baraka. Na ningependa kutoa onyo leo. Kuna watu wamekuwa na ujinga na upumbavu wa kiroho, wanajifanya mimi pasta wangu ni Benny Hinn, ako hapa Kenya, pasta wake ni Benny Hinn, sadaka zake, pesa zake anatumanga kwa account ya partners wa Benny Hinn kule. Wewe ni mjinga, maana siku unapatwa na msiba, hakuna siku Benny Hinn hata akujui kama una exist. Hata ukipata shida, Benny Hinn anaweza toka ng'ambo akakuja akakuzika, hawezi toka kule akakuja akaunganisha harusi, hawezi toka kule akakuja akaekelea mtoto wako mkono, hawezi toka kule akakuja wakati una shida akakuongelesha. Unamuongeleshanga tu akiwa anaongelesha watu wote general online, lakini sio wewe specifically, hata hajui kama una exist, anakuanga tu na the others, the rest.
Si wewe specifically.